Majina anaitwa Koplo Selicious kutoka kituo cha polisi Mpanda, ofisi ya dawati la jinsia. Tumeelewana eh? Vijana wenzangu wanaume, tupo? Naomba nizungumze na nyinyi vizuri sana, sawa eh? Ukatili ni matendo yoyote anaweza kufanyiwa mtu akamletea maumivu, sawa eh? Kwa nini nazungumza na kina baba? Nimesema naanza na nyinyi kwanza, si ndio? Wenzangu, huwa hamtoi taarifa, tunafanyiwa sana, si ndio? Sisi tunaelewana? Sasa niweke wazi kwamba ni tukio lolote, tendo lolote anaweza kufanyiwa mtu, awe mwanamke au mwanaume, si ndio? Ninaweza kumletea maumivu moyoni au mwilini mwake. Mtu akibakwa, hiyo ni ukatili, tunaelewana? Mtu akilawitiwa, huo ni ukatili, si ndio? Sisi tunaelewana? Kubakwa anaweza kabakwa mwanamke, kulawitiwa pia anaweza kalawitiwa mwanamke au mwanaume, tunaelewana? Na vitendo vingine vyote, unapompiga mtu anaumia mwilini, anaweza akatoka damu au akavimba, hapo amepata maumivu, tunaelewana? Huo ni ukatili, na vitendo vingine vyote vinaweza kumuumiza mtu moyo au hisia zake. Tunarudi nyumbani, tunakuta mama kaenda kwenye vikoba hajapika, umechoka zako, umeweka sululu chini, ugali hakuna. Huo ukatili sio ukatili? Tunaelewana hapo, si ndio? Umeweka hela 300,000 ndani, si ndio? Juu ya pale ya mchago au chini hivi umehifadhi sehemu, ukasema hii hela isitumike, tutanulia bando la bati mwishoni nikiongeza na nyingine, si ndio? Ukakuta huku mama kaenda kuiweka poni hela au kaenda kununua kitu fulani, tukasema bwana, mimi nimefanya hivi na hivi. Huo ukatili sio ukatili? Sasa tuliona kina mama, sisi wakina baba pia yanatuumiza kwa sababu tunafanya kazi ngumu sana kwenye kutafuta hizo hela, si ndio? Tunavyozihifadhi hela zetu tunakubaliana kwamba hizo hela tuzitunze kwa ajili ya 1, 2, 3. Basi mnapofanya tofauti tunasema ah, mimi mama nimeamua kufanya hivi na hivi. Huo nao ni ukatili, sawa eh? Na pia mababa wanaporudi nyumbani, tumetoka au tumechoka, si ndio? Tunaenda nyumbani kwetu jamani, tunarudi tunakuta wake zetu wametukaa, wametusubiria, wametupikia vizuri. Yani tunapotaka kufanya jambo lolote, unapofika kwenye familia yako umechoka, ndio, kuwa mtulivu. Ukiambiwa chakula sasa hivi bado, tulia. Chakula kitaiva taratibu, unaenda. Unavoforce, unavomlazimisha yule mwanamke, hujui amekumbwa na nini pale nyumbani, si ndio? Unamwambia nipikie sasa hivi, washa moto, gesi imeisha, hujaacha hela asubuhi ya gesi. Ah, naenda kuwasha mkaa, hujakolea mpaka saa hizi. Mkaa labda umeloa. Yaani hem, tulia. Vile vitendo unavyofanya pale vinamuumiza moyoni, anashindwa kuambia. Huo nao ni ukatili. Kwa hiyo kuna baadhi ya ukatili mwingine mdogo mdogo tunaofanya sisi vijana, wanaume wenzangu au wanawake pale, tunahisi sio ukatili, ni sehemu tu ya maisha. Na vitendo vingine vyote vinaweza kumuumiza mtu, au mwanamke au mwanaume au mtoto wako. Watoto nao tunafanyia sana ukatili katika mazingira yafuatayo. Mfano, unarudi nyumbani, chumba na sebule, kama mazingira sio rafiki, sio lazima vile vitendo tuvifanye kwa wakati sio salama. Mtoto wako unaona kashafikia ulika ambalo la kumtenga kwenye chumba, sio lazima alale chini, wewe ulale kitandani na mkeo. Anasikia vinamwathiri kisaikolojia, anahisi kwamba na mimi natakiwa tufanye hivi au ndo ananifundisha ikoje. Kwa hiyo vitendo ni vingi na matukio ni mengi yanayofanyika. Hayo ni machache tu kwa muda niliopata. Tumezungumzia kulawiti, kubakwa na hivi vitendo vidogo vidogo. Kuna kupigwa, kupigana. Mwanaume anaweza akapigwa, wengi hatusemi. Mwanamke pia anapigwa. Wanaume tunapigwa, unabaki unagumia ndani, vinaleta madhara. Sisi tunaelewana? Sema sisi njoo tuzungumze pale, mimi dawati utanikuta mimi mwanaume mwenzio nipo. Zamani walikuwa wanasema wanakuta wanawake tu, si ndio? Mkienda ofisi za dawati mkuta mwanamke tu, hadi mkuta wanawake tu, wataniambia nini hawa? Bora ningemkuta mwanaume. Sasa hivi sisi wanaume tupo, siko peke yangu, wapo wengine na vituo vyote. Polisi waliamua kufanya hivyo kwa sababu matukio ya ukatili tulikuwa tunaona kama sisi wanaume tunafanya kwa wanawake tu, tunawapiga wao, mara sisi tumebaka, mara sisi lakini na sisi tunafanyiwa, hatupewi.
Kweli kaka yetu au Koplo, ulichokielezea kiko sahihi kabisa kwamba awali wanaume tumefanyiwa ukatili mkubwa sana na tulikuwa tunashindwa kuja kujielezea kwa sababu tulikuwa tukishafika kwenye dawati la jinsia, ukianza tu kuelezea kwamba mke wangu kanipiga, kwanza yani hata wenyewe tu wanakucheka, umepigwaje na mkeo? Yani inakuwa ni swali ambalo linaje. Kwa hiyo tulikuwa tunaogopa, lakini kwa elimu hiyo uliyotoa nadhani mtaanza kupokea kesi nyingi sana. Wanaume wengi sana wanafanyiwa ukatili kwenye manyumba yetu haya, isipokuwa wanaume huwa tuna moyo wa kuvumilia, na wengine wanashindwa uvumilivu, ndio hao unakuta paka mtu anaenda kujinyonga kwamba ameshindwa kumudu nafsi. Kwa hiyo nadhani kwa hii kama mtakuwa mmeamua kulisimamia hili, lisimamieni kiusawa ili wote tuwe na haki. Nadhani hili limezungumziwa sana hata bungeni kwamba tumekuwa tunazungumzia haki za kina mama, haki za wanaume mbona zinasahaulika? Kwa hiyo kama mmeamua kulisimamia hili, lisimamieni kiusawa. Mimi nawapongeza sana. Mkuu wa wilaya, mimi nakupongeza sana na pamoja na kabineti yako. Nadhani mpaka kutufikia huku umetufikia kiusahihi. Tuna mambo mengi sana wanadilifu.